تفرد بالألوهية توحيدا وإعواما. أحمده سبحانه أظهر بديع حكمته حقيقة لا أوهاما، فهو الإله الحق لا معبود إلا وجهه الأعلى العظيم الشان، بل كل معبود سواه فباطل من عرشه حتى الحضيض الداني. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تحقيقا لديننا واحكاما. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله زكى الله به ارواحا وارشد افهاما، صلى الله عليه وعلى اله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين الأولى وحدوا الله اعتقادا واعتصاما، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين الأولى وحدوا الله اعتقادا واعتصاما. وسلم ربنا تسليما كثيرا لا انقضاء له ولا انصراما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن تقواه هي السراج المنير في حلك الدجى، والمعتصم الوثيق لذوي الحجى، والمعراج السني عند الضراعة والالتجا، وبها الظفر ويم الله بالرغائب والرجاء. فالقدر محتوم والرزق مقسوم، ومن لزم التقوى فهو المرحوم، ومن لم يتزود التقوى فهو المغبون المحروم. واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, hakika suala la kumcha Allah ni jambo pekee ambalo litakuja tusababishia kuweza kufika salama salmini mbele ya Allah jalla jalaluhu. Ayuha nnas, inna mawdu'a khutbatina al-yawma bi'idhni Allahi tabaraka wa ta'ala عنوانها يقول فضل العلم والتعلم في الإسلام. موضوع ya khutba yetu ya leo kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, unwani yake inasema ubora wa ilmu na kujifunza katika Uislamu. Utukufu wa ilmu na kujifunza katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hii ndio maudhui ya khutba yetu ya leo. Awalan, yajibu an na'lama anna ashrafa shay'in fi dunya huwa al-ilm. Ndugu Waislamu, katika jambo ambalo twatakiwa kulijua, lazima tuelewe wazi ya kuwa hakika kitu tukufu zaidi katika ulimwengu huu wa Kiislamu ni ilmu. Hilo ndio jambo tukufu zaidi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma talaba ziyadata min shay illa min al-ilm. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hajapatapo kutaka nyongeza kutoka katika jambo lolote isipokuwa katika ilmu. Katika suala la ilmu ni jambo pekee ambalo aliomba aongezewe na Allah azza wa jalla. Faqal wa qul rabbi zidni ilma.
Ndipo aliposema, ewe Mola wangu mlezi, niongezee ilmu, nipe ziada ya ilmu. Waqala Allah an ahli alilm, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu watu wenye ilmu, yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja wanyanyua wale ambao walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliopewa ilmu, wana daraja mbalimbali, wana daraja nyingi. Waqala Allah an ahli alilm, Allah akaendelea kusema kuhusiana na watu wenye ilmu, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika si vinginevyo bali wanamwogopa Allah kisawasawa katika waja wake ni wanazuoni. Ayuha nnas, falilmu sharaf, elimu ni kitu tukufu zaidi. Waljahlu talaf, na ujinga ni uharibifu. Hinama arada alulama an yuarifu alilm, wanazuoni walipotaka kuiarifisha na kuitambulisha elimu, arafu mathalan as-salah, wamekuja kutambulisha na kuiarifisha mfano sala. Faqalu hiya ad-du'a lughatan, wakasema sala maana yake kilugha ni dua. Wasiyamu lughatan al-imsak, na funga kilugha ni kujizuia. Walhajju lughatan alqasdu, na hija kilugha ni kukusudia. Wazakah, na zaka. Wazakatu lughatan annamau waziyada, na zaka kilugha ni kuongezewa na ni nyongeza. Hinama aradu an yuarifu alilm, sasa walipotaka kuiarifisha ilmu, kuitambulisha ilmu, lam yuarifuhu, hawakuiarifisha, hawakuitambulisha. Limaza, kwa nini hawakuweza kuitambulisha ilmu? Qalu huwa a'rafu min an yu'arraf, wamesema ilmu ni kitu ambacho kinachotambulikwa zaidi, ni kitu ambacho kinachojulikana zaidi kuliko kukijulisha. Kwa hivyo ilmu haihitaji kuiarifisha kwa sababu umuhimu wake, utukufu wake uko wazi, hakuna haja ya kuarifisha. Bililmi yu'rafu Allah, kupitia ilmu hujulikana Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu Waislam, tunapoizungumzia ilmu, tunakusudia alilmu anillahi wa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunapoizungumzia ilmu, twakusudia ilmu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alilmu ma qama ala dalil, elimu ni ile ambayo imethibiti kwa dalili. Wanafi'u minhu ma jaa bihi ar-rasul, na ilmu yenye manfaa ni ile ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa hayatul qulub, na ilmu ndio uhai wa nyoyo. Wa nurul basair, na ni nuru kwa nyoyo. Wa shifau sudur, lakini pia ni ponyo kwa vifua. Wa riyadul uqul, lakini pia ilmu ni kitu ambacho kinachoweza kuleta chamsha bongo katika akili. Waladhatul arwah, na ni ladha kwa roho, roho hupata ladha kupitia ilmu. Wa unsul mustawhishin, lakini pia ilmu ni kiliwazo kwa wale waliopekeka, wale waliokuwa mazingira ya upweke, kwa ilmu wanakuwa ni wenye kupata faraja. Wa dalilul mutahayirin, lakini ni dalili kwa wale ambao waliohemewa. Wal ilmu huwa almizanu alladhi tuzanu bihi alaqwal wal a'mal wal ahwal wal af'al. Na ilmu ni kitu ambacho hupimwa kupitia ilmu, maneno, lakini pia matendo na hali zote za binadamu, hali zao zote na vitendo vyao vyote, kupitia ilmu ndio hupimwa mambo yao, matendo yao, maneno yao. Wa huwa alhakimu almufarriqu baina ash-shakki wal yaqin, lakini pia ilmu ndio hakimu, ni kitu kinachohukumu baina ya Shaka na yakini, kitu ambacho kina mashaka na kitu ambacho kina yakini ndani yake. Walghayyi warashad, lakini pia ilmu ni kitu ambacho vile vile kinachoweza kuhukumu kati ya uongofu na upotevu. Walhadi waldalal, na uongofu na upotevu. Bililmi yurafu Allahu wa yu'bad, kupitia ilmu hujulikana Allah subhanahu wa ta'ala na huabudiwa. Wayudhkaru wa yuwahhad, lakini pia kupitia ilmu hupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala, hutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhmadu wa yumajjad, lakini pia hushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia hutukuzwa Allah jalla jalaluhu. Wa bihi ihtada ilayhi salikun, lakini pia kupitia ilmu wameongoka wale ambao wamepita katika nyanja mbalimbali. Wa min babihi wasala ilayhi alwasilun, na kupitia ilmu wamefika wale ambao waliofika katika harakati zao mbalimbali. Wadakhala alayhi alqasidun, na wameingia wale ambao waliokusudia. Bililmi tu'rafu ash-shara'i wal ahkam, kupitia ilmu hujulikana sheria mbalimbali na hukumu mbalimbali. Wayatamayazu alhalalu min alharam, lakini pia kupitia ilmu hupambanuka halali na haram. Wabihi tusalu alarham, na kupitia ilmu huungwa udugu. Wa huwa imamun wal amalu ma'mum, lakini pia ilmu ni kiongozi, ni imam, na matendo ni maamuma, ndio wafuasi. Wa huwa qaidun wal amalu tabi', elimu ni kiongozi, matendo ni vitu ambavyo hufuata. Wa huwa sahibu fil ghurba, elimu ni kitu ambacho kinakuwa kama rafiki katika mazingira ambayo mtu anaweza akawa nayo ya ugenini. Yani mtu akiwa mazingira ya kigeni, elimu inakuwa kama vile ni rafiki yake. Walmuhaddithu fil khalwa, lakini pia ni msemeshaji katika mazingira ambayo mtu anaweza akawa yuko peke yake. Walanisu fil wahsha, elimu ni kiliwazo katika mazingira ya upweke. Walkashifu ani shubha, lakini pia ilmu ni kitu ambacho kinachoweza kufunua na kukunjua kitu ambacho chenye utata. Waislamu, hii ni kuonyesha ilmu ni kitu chenye thamani na ni kitu bora kuliko vile ambavyo tunavyoweza kufikiria. Sasa kwa kutoyajua haya, ndio maana Waislamu wa sasa tumekuwa mbali na kuisoma dini yetu, tumekuwa mbali katika vikao vya ilmu, tumekuwa ni wenye kujishughulisha na dunia na ulimwengu, tukawa ni wenye kukodolea macho, ikawa ilmu hatujaipa kipaumbele. Waislamu, kupitia maudhui hii ya leo, khutba yetu hii ya leo, iwe ni kitu ambacho chaweza kutuzindua na kujaribu kubalance mambo yetu, tukaweza kupata muda kwa ajili ya kuisoma dini yetu, kuweza kumjua Mola wetu ipasavyo. Ayuha nnas, katika fadhila za ilmu, mudhakaratuhu tasbih, kule kuipitia ilmu ni tasbih. Walbahthu anhu jihad, na kuifanyia tafiti, kuipekua ni jihad. Wa talabuhu qurba, na kuitafuta ni katika taa, ni kitu ambacho mtu aweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa badhluhu sadaqa, na kuifundisha kule kuitoa ni sadaqa. Wa mudarasatuhu ta'dilu siyama wal qiyam, lakini pia kuifundisha ilmu ni kitu ambacho kinacholingana na saumu na visimamo mbalimbali vya swala ama vya usiku. Waislamu, elimu ni kitu muhimu. Walhajatu ilayhi ashaddu min alhajati ila alsharabi watta'am, hitajio la ilmu ni kubwa zaidi kuliko hitajio la chakula na kinywaji. Hitajio la ilmu, ukubwa wake na umuhimu wake ni mkubwa zaidi kuliko vile ambavyo mwanadamu anavyohitajia chakula na kinywaji. Yaqulu al-Imam al-Mubajjal al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa, al-Imam Ahmad anasema: annasu ila al-ilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, watu katika kuihitajia elimu hitajio lao ni kubwa zaidi kuliko kuhitajia kwao kwa chakula na kinywaji. Lianna ar-rajula yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fi al-yawmi marra au marratayn, kwa sababu mtu Anaweza akahitajia chakula au kinywaji kwa siku mara moja au mara mbili. Wa hajatuhu ila alilmi biadadi anfasihi, na hitajio lake katika ilmu ni kwa idadi ya pumzi zake. Hitajio lake katika ilmu ni hitajio kubwa kama ambavyo anavyohitajia pumzi. Ndugu Waislamu, hii yote ni kuonyesha kwamba ilmu ni kitu ambacho chenye fadhila kubwa sana. Hivyo tuna haja kubwa ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika kutenga muda wa kuweza kuisoma dini yetu, tukaweza kumjua Allah, tukaweza kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم مرارا وتكرارا مع نفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu watukufu wa Islam, nausia kwa mara nyingine pamoja na kutoisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alilmu jawharun latif, elimu ni madini mazuri sana. La yasluhu illa lilqalbi nadhif, ni madini ambayo hawezi tengamaa, hayawezi kuwa mazuri isipokuwa katika moyo uliokuwa msafi. Yaqulu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, annasu min jihati alilmi akfa. Sayyiduna Ali Ibn Abi Talib radiyallahu anhu anasema watu katika upande wa asili wanafanana, wanadamu wote kwa upande wa asili ni wenye kufanana. Abuhum Adam wal ummu Hawa, kwa sababu baba yao ni mmoja tu ambaye ni Nabiyullahi Adam na mama yao ni Hawa. Nafsun ka nafsin, nafsi ni kama nafsi, ni kama nafsi tu. Wa arwahun mushabiha, lakini pia roho ni zenye kufanana. Wa a'dhumun khuliqat fihim wa a'dha, lakini pia na viungo vimeumbwa kwa wao au mifupa imeumbwa kwa wao pamoja na viungo vingine. Fa in yakun lahum min aslihim hasabun yufakhiruna bihi fatinu wal ma, hivyo ikiwa kwa wao kutakuwa na utukufu ambao wanaweza wakajifakharisha nao kutokana na ile asili yao waliokuwa nayo, basi hakuna kitu ambacho wanaweza wakajifakharisha isipokuwa watakuja jifakharisha kwa udongo na maji, kwa sababu ndio walioumbiwa nayo. Lakini akasema mal fakhru illa li ahli alilm, lakini hakuna fakhari ambayo mtu anataishi ukiwa uhai milele. Annasu mauta wa ahlu alilmi ahya, kwani watu wote wamekufa isipokuwa wenye ilmi wao wako hai. Ndugu zangu Waislamu, nimalize khutba yangu kwa kisa ambacho kimekuja jitokeza kwa Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kisa ambacho pia kitakuja kutuonyesha ilmu ni kitu chenye thamani kiasi gani. Al-Imamu Shafi'i kana yudrabu bihi al-mathal. Imam Shafi'i ni mwanachuoni ambaye mara kwa mara alikuwa akipendwa kupigiwa mfano. Rafaa Allahu qadrah, Allah subhanahu wa ta'ala amekuja inyanyua ile thamani yake. Wasara mil as-sam'i wal basar, lakini pia akawa ni mtu ambaye ni ujao wa masikio na macho. Bisababi al-ilm, haya yote yamepatikana kwa sababu ya ilmi. Haqada alayhi aqranuhu, moja katika masiku walikuja kumfanyia mujadala, munakasha, baadhi ya wale watu wake wa karibu, marafiki zake walikuja kumfanyia mtihani fulani wa mahojiano ya kiilmu. Qalu, wakasema ya Shafi'i, ewe Shafi'i, sisi tutakuja kukuuliza swali, tutakuja kukuuliza swali na tutaomba utupatie majibu. Lakini wakasema lan nas'alaka anil Qur'an, swali ambalo tutakalokuja kukuuliza hatutakuuliza Kuhusiana na Qur'an, liannahum ya'lamuna annahu yahfadhu alkitaba was-sunnah. Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua kwamba Imam Shafi'i ni mtu ambaye kahifadhi kitabu na sunna, kwa ni vitu ambavyo pengine haviwezi kumhangaisha. Wakasema saufa nas'aluka bikalamin aqlani, tutakuja kukuuliza maneno ya kiakili tu. Ndugu zangu Waislamu, Imam Shafi'i akasema sawa, salu, hebu ulizeni. Akasema Imam Shafi'i anawaruhusu sasa wamuulize lile swali ambalo wamekusudia kumuuliza. Nini ambalo kitu gani ambacho walikuja kumuuliza? Unzur ila ilmihi alghazir, hebu angalia elimu yake kubwa namna ambavyo ilikuwa ya Imam Shafi'i. Fasaluhu ma yazidu ala 40 sual, wakaja kumuuliza maswali yasiyopungua 40. Sanaktafi bisualin wahid, lakini tutatosheka na swali moja katika yale maswali ambayo walikuja muuliza. Wanasema wakimuuliza, araaita law anna kalban jara waraa na'jah fahamalat an-na'jatu min al-kalbi, unaonaje kama mbwa atatembea nyuma ya kondoo, utembeaji wa lengo la kutaka kumpanda, halafu yule kondoo akaja beba ujauzito ambao umetokamana na mbwa. Hadha sual iftiradu, hili suali ni la kimakadirio. Wa illa fa inna an-na'jata la tahmilu abadan min al-kalbi, kama si hivyo basi hata siku moja kondoo hawezi beba mimba kutokana na mbwa. Innama hum yaftariduna fardan, kwa hakika si vinginevyo bali wao wanakuja tu kukadiria makadirio. Wayadribuna mathalan, lakini pia wanapiga mfano kwa yale makadirio yao. Ya Shafi'i, ewe Shafi'i, araaita law anna,
Lakini pia wanapiga mfano kwa yale makadirio yao. Ya Shafi'i, ewe Shafi'i, araaita law anna na'jatan hamalat min kalbin, unaonaje? Hebu tuambie, lau kama kondoo atakuja beba mimba ambayo imetokamana na mbwa, wa anjabat an-na'jatu min kalbi, wa anjabat an-na'ja, na yule kondoo akaja beba ujauzito, madha taqulu fil mawlud, unasemaje kuhusiana na kile kilichozaliwa? Yule mtoto unasemaje? Abuhu kalb wa ummuhu na'ja, kwa sababu baba yake ni mbwa na mama yake ni kondoo. Nini ambacho alikisema Imam Shafi'i? Akasema nati bihadha almawlud ba'da 6 ashhur, baada ya miezi 6 tutaleta hiki kilichozaliwa. Huyu mtoto tutakuja mleta baada ya miezi 6. Fa in ghabba almaa ghabba, yani massa almaa massa, tukijamleta huyu mtoto tukamweka kwenye maji, halafu yale maji ikawa anakunywa kwa kufyonza, anakunywa yale maji kwa kufyonza, fahadha kharufun halalu dhabhi, bila shaka huyu mtoto atakuwa ni kondoo ambapo itakuwa ni halali kumchinja. Wa in la'aka almaa la'aka, ay laqa almaa laqa, lakini kama atakunywa yale maji kwa kuramba, ay akhraja lisanahu athnaa shurbi, yani katoa ulimi wake wakati wa kunywa yale maji, fahadha kalbun najsun haramu dhabhi, bila shaka huyu atakuwa ni mbwa ambapo kuanzia hapo tayari amekusha bainika, hapo atakuwa ni mbwa ambapo itakuwa ni haramu kumchinja. Ndugu zangu Waislamu, hii ni faida ya ilmu, namna gani ambayo mtu inaweza ikawa imemweka sehemu salama, sehemu ambayo ni uhakika, sehemu ambayo haina mashaka. Ndugu zangu Waislamu, hakadha raddu ulama, kama hivi ndio majibu ya wanazuoni kama tunavyoona, alilmu lahu makanatun adhima, elimu sehemu yake ni kubwa. Ashabu alilmi ashabu alhujja, ashabu hujjatin qawiya, watu wa ilmu ni watu wenye hoja iliyokuwa na nguvu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kuisoma dini yetu ili tuweze kupata kuongoka kupitia ilmu, ili tuweze kuondokana na mashaka mbalimbali na matatizo mbalimbali, tuweze kuwa sehemu salama ambayo tutakuwa katika hali ya amani. Lakini matatizo mengi ambayo yanatusibu kwa sababu tumekosa maarifa, hatuna ilmu. Wallahi, na cha kusikitika zaidi, hatuna muda wa kutenga kwa ajili ya kuisoma dini yetu. Fa ya ibadallah, Billahi alayka ihtami bililmi, ewe mja wa Allah, kuwa tayari kushughulikia ilmu. La tahrim nafsaka min alilm, usinyime nafsi yako kutokana na ilmu. Kun aliman au mutaalliman, kuwa mwenye ilmu au kuwa mwenye kujifunza, au muhibban li ahli alilmi, au kuwa mwenye kuwapenda wanazuoni. Wala takun rabi'ata fatahlak, na usithubutu hata siku moja kuwa mtu wa nne utakuja angamia. Ala wahiya aljahlu, na kundi lenyewe la mtu wa nne ni ujinga. Jitahidi sana uepukane na uwe mbali na kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, wa in kunta qad hurimta min alilmi, ikiwa wewe mwenyewe umenyimwa ilmu, fala tahrim auladaka min alilmi, hata siku moja usiwanyime watoto wako ilmu. Limadha la yakunu waladuka mathalan insana adhima, kwa nini mtoto wako asiwe mfano mkubwa, mfano mtukufu ambao unaweza ukaigwa, akawa mtoto ambaye anaweza kaigwa kupitia ilmu? Jitahidi ndugu yangu Muislamu, ikiwa mwenyewe umekosa, umenyimwa ilmu, kuwa tayari kumsimamia mtoto wako awe ni mtu ambaye anaweza akawa kioo katika jamii. Namuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika hilo. Allah tupe msaada mkubwa wa kuweza kuielekea ilmu ambayo tunaweza kumjua Allah jalla jalaluhu ipasavyo. Allahumma salli ala.